Tusicheze na roho za watu. Roho za watu zina thamani. Mungu aliziona, aliona wanyama, aliona kila kitu, lakini akachagua kwa ajili ya roho za watu. Usicheze na roho za watu. Kuna watu walifanya hii injili umeikuta. Zinzi, mchungaji, unaharibu ndoa za watu wewe. Unazini wewe. Wachi wewe. Unatumia manguvu maya maajabu maajabu. Utawadanganya watu mpaka lini? Utawashikilia watu mpaka lini na uongo wako? Mwanadamu ana miaka 80 tu, akizidi sana 100, na penye anazidi anakuwa ameharibika kabisa. Utawadanganya watu mpaka lini? Siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni chache, tena zimejaa shida na tabu. Utawarubuni watu mpaka lini? Utafanya zinaa, utafanya dhambi mbaya, dhambi chafu mbele za Mungu, utafanya kufuru mpaka lini wewe? Unatumia uchawi kwa ajili ya injili wewe. Hata kama shetani amekudanganya, huu moto unaoingia utalipia. Mimi nakwambia utalipa. Injili hii inataka watu waaminifu. Paulo anamwambia Timotheo, kawape watu waaminifu. Injili inataka watu waaminifu, watu ambao wako tayari kulipa gharama ya kutembea na Mungu kwenye maisha yao. Mimi nakwambia sitaacha kuhubiri. Kuna watu ambao mmefika mahali mmewaona watumishi wenu ndio miungu yenu. Mnawatukuza watumishi, mnatukuza mitume sijui na manabii sijui na wachungaji na maaskofu. Ngoja nikwambie, yupo Yesu peke yake ambaye anastahili kutukuzwa. Wewe, hii injili imegharamiwa. Ona watu walivyogharamia. Hii injili imegharamiwa. Hii injili imegharamiwa nakwambia. Saa inakuja ya matengenezo. Saa inakuja ya kulisuka kanisa ambalo halitatikiswa na misingi ya waovu, misingi ya watu ambao wanatenda dhambi, misingi ya watu ambao wamejificha. Saa inakuja ambayo nguvu ya Bwana, uwepo wa Bwana utakaa chini ya kanisa. Uongo utatengwa pembeni. Injili sio kujenga makanisa mazuri. Injili sio kuwa na watu wenye fedha. Injili sio kutembelea magari mazuri. Injili ni uaminifu uliokuwa ndani ya mtumishi, ndani ya mcha Mungu, ndani ya mtu ambaye anapenda Mungu. Injili ni kupeleka habari njema. Injili sio mambo na utajiri na nini, sio hivyo. Vinakuja baada ya mtu kutimiza majukumu yake. Vipo kwanza ufalme wa Mungu, alafu mengine mtazidishiwa, yapo. Lakini usitumie nafasi hiyo kufanya kinyume, kuchezea roho za watu. Kama unaweza kubadilika leo, nasema na wewe kidole cha Mungu hiki, kama unaweza kubadilika, badilika. Acha kudanganya watu, acha kudanganya watu. Injili imegharamiwa. Watumishi wamegeuka kuwa mabosi. Watumishi wa Mungu, hakuna mtumishi wa Mungu aliyewahi kuwa bosi. Watumishi wa Mungu ni watumwa katika shamba la Kristo, ni watumishi wa watu. Leo watumishi ni mabosi. Leo watumishi wamekuwa kama sehemu ya position kubwa, mawaziri. Injili hii haiko hivyo. Yesu pamoja na upako, pamoja na uungu aliokuwa nao, hakuwahi kujipeleka juu, aligeuka kuwa mtumishi. Injili hii inahitaji watu wanyenyekevu. Umekazana unajifagilia. Injili hii haitaki ubebe utukufu wewe. Injili hii imegharamiwa wapendwa, nikwambie imegharamiwa. Wewe mchungaji ambao unachezea watu wewe. Wewe ambao unatumia jina la Yesu kurubuni watu, unatumia jina la Yesu kufanya zinaa, unatumia jina la Yesu kufanya mauzauza mengi, unatumia jina la Yesu kutengeneza maisha yako. Hilo tumbo halitashiba mpaka unaenda kaburini. Nakwambia hilo tumbo ambalo unalihangaikia, hizo starehe ambazo unazihangaikia, hutapata kutulivu mpaka unaenda kaburini.